Hapa karibu tena kwenye podcast yetu ya Behind the Style, and we're looking pretty tukirepresent the styling part. Lakini leo mgeni niliokuwa naye, she's also pretty, beautiful and entrepreneur. Tumekutana karibu takriban miaka 3 iliyopita kwenye fashion industry.
Yes.
Her name is Annah Lugenge, lakini wengi wanamfahamu kama the brand owner wa Bella Ragazza. Karibu.
Asante Irada.
Mambo vipi? You look so pretty.
Safi kabisa. Oh my God, wewe umependeza zaidi.
You look well put together.
Asante sana. Asante sana.
Yeah, we love the style ulioenda kuchagua kwenye our boutique.
Thank you.
I love that. That dress.
You see?
Yes.
You see? You see? You see? I love, I love, I love, I love. Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sana.
Asante.
Nimekuwa nikiona brand yako ya Bella Ragazza. Why Bella? Bella Ragazza.
So, Bella kwanza Bella Ragazza. Meaning yake.
Is it Lagaza or Ragaza?
Raga. So how we pronounce Bella Ragazza is Bella Ragazza.
Ragaza.
It's not Bella Ragazza.
Bella Ragazza.
Yes, ni jina la Kiitaliano. Nililipenda.
Ciao Bella.
Ciao Bella. Yes. So nilisafiri mwaka 2016, nilienda Italy. Ukipita maduka mengi wanakuambia Bella, Bella. So nikauliza Bella inamaanisha nini? Wakasema Bella yani mwanamke mrembo.
Yeah.
Nikasema sasa ukitaka kumcompliment mwanamke mrembo unamhitaji? Akasema Bella Ragazza, Bella Ragazza. So nikasema siku moja nitafungua biashara yangu nitaita jina hili.
Hiyo ni 2016.
Yes, hiyo ni 2016.
Wow.
Yes.
Sasa hiyo ndoto ilikujaje to life?
So ndoto hii ikaja to life in 2018, mwaka 2018. Mwezi wa 5 nilikuwa nimekaa nikawa nawaza. Mara nyingi unaenda unasafiri, unanunua vikapu vya bei ghali, na mimi natoka Tanzania, na Tanzania tuna wanawake ambao wanajua kutengeneza vikapu vya ubora. Nikasema siwezi nikawa nanunua kikapu cha ukili labda Italy au sijui Ufaransa, wakati Tanzania tunaweza kufuma vikapu. So nikaenda Iringa, mimi natokea Iringa, mimi ni mzaliwa wa Iringa, mimi muhehe.
Muhehe. Hey.
Kamwene.
Kamwene. Mnogage.
Mrofwela. So nikaenda Iringa mwaka 2018 mwezi wa 5. Nikaenda soko kuu la Iringa pale Iringa town. Nikanunua vikapu vilikuwa tayari vimeshashonwa, nikavinunua kama pisi 53. Nikarudi nazo Dar, nikavidesign, nikavibonya bonya viwe kama mabegi. Nikauza, nikatangaza Instagram, ndo mara ya kwanza kutengeneza account ya Instagram au kufungua account ya Instagram. Nikaviuza kupitia Instagram. Havikuuzika sana kama nilivyokuwa nataka. So nikajiuliza nataka kuuza vikapu ambavyo tayari vimetengenezwa au nataka kudesign. So hapo ndo ndoto yangu ikaanza kukamilika.
Okay.
Mwaka 2018 huo huo mwezi wa 8 nikarudi tena Iringa. Sasa safari hii nikaenda vijijini. Kwa hiyo nikaingia kule ndani kule uswekeni kabisa, kule ndani kule ndani kwa wabibi. Nikaenda kuna kijiji kimoja kinaitwa Mloa. Nikapata wamama watatu. Nikasema mimi nataka kutengeneza vikapu. Mnawezaje mkanisaidia? Kwa hiyo nikakaa na wale wamama, nikaomba kuona kazi zao kwanza, wakanionyesha kazi zao. Nikazipenda, lakini ni vikapu vya kiasili vile vya kubebea unga au mazao mashambani. Nikasema sasa mimi nataka kudesign vikapu vya kisasa. Tunaweza kufanya kazi pamoja? Wakasema sawa, wewe tupe tu, tutajaribu. Kwa hiyo mimi nikarudi Dar, nikadesign vikapu, nikawapelekea sample, wakatengeneza.
Okay, that was nice. Now, so hapo ulianza kukutana na changamoto from the get-go, umefanya ile batch ya kwanza. Was it because of the pricing ama kwa sababu watu hawakuelewa the niche ambayo uliweka sokoni?
So changamoto ni kwamba kwanza vikapu, unajua watu wakiona vikapu vya kiasili hawavipi thamani.
Yeah.
So mimi nilikuwa nataka ku add value kwenye vikapu vya kiasili. Kwa hiyo nikaviweka ngozi kama like mkono wa kubebea, vingine nikawa na viremba na viweka jikoni kwa matumizi ya Jinsi ya watu wanaweza kuvitumia jikoni kwa ajili ya storage, kuwekea vitunguu nini, na vingine unaweza ukaenda navyo supermarket.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo ikawa bado ngumu kwa sababu si kila mtu ambaye anaona kikapu.
Yeah.
Yeah. Lakini baada ya round ya pili sasa nilipoanza kutengeneza sasa kudesign vikapu vya aina nyingine, nikawa nimevileta ki modern zaidi.
Yes.
Kwa hiyo watu wakaanza kuvipokea sasa. Kwa hiyo unamwambia mtu hichi kikapu unaweza ukabeba ofisini, na jinsi ya kubeba ofisini na outfit. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa na compliment kikapu pamoja na outfit. Kwa hiyo hile sasa ndo ikaanza kufanya kazi yetu ianze kukubalika sokoni
Unaweza kufuma ukili?
kidogo.
Nakumbuka pia marehemu bibi yangu naye alikuwa mtu wa Iringa.
Alafu
Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshafariki. Alikuwa ndo mtu wa kwanza kunifundisha kutumia ukili.
No.
Mdogo sana kipindi cha primary school. Ndio maana nikakuuliza mwenzangu, unajua kufuma ukili?
Nilifundishwa kidogo. Halafu sasa watu wengi wanaita ukili, lakini vile vikapu vya no, sio ukindu.
Yeah. Ukindu.
Vikapu vya Iringa vinatengenezwa na majani yanaitwa milulu. Yes, watu wengi hawajui hilo.
Wow. Ya, tunajua tu ni ukili, ukindu, basi.
Ehe, basi. Lakini yale majani yanapatikana Iringa na Njombe tu na yanaitwa milulu.
Milulu. So hizi vikapu tunazoziona duniani, like the nitataja brand ambayo imefanya ili set hiyo trend ya vikapu na ikaenda sana. Bottega. Yeah, and Loewe.
Yes, Bottega. Yes.
Loewe, sana sana Loewe, yes, I meant Loewe.
Yeah.
Na maana naona vitu huko.
Sijajua wanatoa wapi lakini vinatoka Africa.
Kwa sababu umesema vinapatikana Iringa.
Yes.
Is in umaanisha kwa Tanzania?
No, the type of material wao wanaitengeneza ile ni ukili na ukindu.
Ah, sio hii unayotumia wewe.
Yeah, so material ya Iringa, yeah.
Kwa hiyo wewe shogangu, wewe uko juu zaidi yao.
Na watafuta hao kina Bottega, Gucci nini, waje tu tuingie mkataba tufanye kazi.
Yes. Si ndio?
Yes.
Ukaanza ukawa ndo una outsource hizi material.
Ndio maana yake.
Ni fursa hii jamani kwa Ana na kwa Watanzania wengine.
Eh?
Wale hizi brand kubwa wanatumia ukili na ukindu na wanauza very expensive just because it's a Bottega ama it's a Loewe. Lakini sisi tuna material ama tuna malighafi ambayo ni adimu pia huko duniani. Kwa nini ulichagua kikapu au ukindu kudili nacho? Kwa nini kikapu na si aina nyingine yoyote ya sanaa kwenye ufinyanzi na ufumaji?
Irada, mi napenda fashion. Napenda fashion, napenda vitu vizuri. Na bags kama bags ziko brand nyingi sana, lakini vikapu kama vikapu kuna brand chache sana ambazo zinatengeneza vikapu, especially vikapu vya kiasili.
Yeah. Very true. Very true.
Na on top of that, mimi nataka kutangaza utamaduni wa Tanzania yetu. Tutengeneze product ambazo zikienda nje, mtu akiuliza source anajua this is from Tanzania, made in Tanzania. So that's what drove me kutengeneza vikapu. Na vikapu tunavyo, Tanzania vipo vikapu, lakini kipindi kile nilivyoanza nilikuwa natafuta kikapu chenye ubora. Yaani kikapu chenye ubora nikimaanisha tunakiongezea thamani.
Yeah.
Kikapu hichi tunakiongezea thamani ili kiweze kukubalika ndani na nje ya nchi.
Nje yes.
Kwa hiyo kama hivyo unaongeza accessories, unaweka leather, pure leather, kwa sababu wenzetu tuko na thamini sana kazi za mikono na especially ukiongelea swala la ngozi.
Yeah. Ndio. Yeah. Ngozi, yes.
Kwa hiyo ilinifanya niweze kutengeneza vikapu.
Wanawake unao deal nao. I can imagine wakati unaanza walikuwa ni wachache. Sasa hivi bila shaka umeweza kuongeza idadi, wamekuwa wakubwa na yani wamekuwa wengi kwa idadi. Umewezaje kubadilisha maisha yao? Au umewaachia kitu gani ama unaendelea kuachia kitu gani kwa hawa wanawake wa vijijini kule Iringa ambao wakitajiwa Anna, they be like, jamani, yani Anna mimi ndo alifanya jamani nikaongeza hawa mifugo ama hawa ng'ombe. Yani umeweza kuongeza idadi kwa ukubwa gani na umewaachia alama gani wale wanawake wa kule Iringa?
Kwa idadi nilianza na wanawake watatu kama nilivyokuambia, mwaka 2018. Nilianza na wanawake watatu, lakini mpaka sasa tuna wanawake 147 full time wanashona vikapu.
Wow. Wow. Hiyo ni ajira ya kudumu.
Yes, ni ajira. Ajira ya kudumu.
Na wanafanya kitu ambacho wanakijua, wanakifahamu na wanarithishana pia.
Yes, yes. Yes.
Wow, that's nice.
Yaani kitu ambacho nilikipenda katika hii biashara ya vikapu ni kwamba skill wanayo, ujuzi wanao. Ni kwamba wao walikuwa wanahitaji mtu ambaye ataweza kuwa kama gap, like a bridge, yani daraja la kuwapeleka kazi zao zifahamike nje ya nchi.
Yes. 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 Mm-hmm.
Kwa hiyo ukiachia kwamba wao wameongezeka kwa namba kubwa, kwamba tumeanza na watatu mpaka sasa hivi tuna 147. Unaweza ukaamini kwamba kikapu ni kazi ya mwanamke, lakini sasa hivi wanaume na wenyewe waume zao wameanza kuwa, yani wanajiunga kwenye kikundi chetu.
Mm. Yes.
Wanasema haiwezekani, hii kikapu imebadilisha maisha yetu.
Mm-hmm. Ndio.
Kuna wanawake ambao wameweza kuwafungulia waume zao biashara kupitia vikapu.
Wow.
Kuna wanawake ambao wamerudisha watoto mashuleni kupitia vikapu. Kuna wanawake ambao wamejenga. Irada, next time tutakutana nitakupa documentary ya yetu ambayo tutaifanya, utaona jinsi ambavyo the impact, yani Bella Ragaza ime transform vipi maisha ya wamama hawa vijijini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yes, kwa hiyo kuna familia ambayo unakuta unafanya kazi, ulianza kufanya kazi na bibi, lakini sasa hivi bibi, mtoto, mtoto wanafanya wote kazi kwenye kampuni yetu ya Bella Ragaza.
That's nice. Hiyo ndo tunaita kuacha alama kwenye jamii.
Yes.
Kesho na kesho kutwa umeondoka, kazi zako zinaendelea kuwa hai.
Exactly. Kabisa.
Katika kimataifa sasa hapo, twende kimataifa. Tumetaja brands chache ambazo zinafanya kazi za vikapu na zimeweza kutrend na kuwafanya influencers, fashion icons wengi wanabeba. Unahisi wanaipa umuhimu huo huo ambao sisi tunatamani ama wewe unatamani vile kuweka kazi ya vikapu kimataifa, tufahamike Tanzania na wafahamu there is a Bella Ragaza Tanzania ina deal na vikapu. Do you think international wanaipokea na wanaipa umuhimu huo huo utamaduni wa vikapu?
Sana. Sana. Wenzetu wanathamini sana kazi za mikono. Sana, sana, sana. Kwa hiyo kwa sababu nafikiri sisi tunazifanya na kila mtu anazifanya, labda shangazi anaifanya, bibi anaifanya, hatuipi thamani kama wenzetu ambavyo wanaifanya, ambavyo wanaichukulia. Wao kitu cha mkono kina thamani kubwa sana kuliko kitu kinachotengenezwa na mashine.
Handwork, yeah, craftsmanship.
Yeah, yani handcraft, art, hizi artwork, handwork, wao wanazipa thamani sana sana. So ndio maana utakuta hata kwenye pricing, bei zao za vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mikono, kwa kazi za mikono ni zinakuwa ghali sana kuliko the machine made product.
Zinakuwa ghali sana. Yeah. Hawa wanawake wamekufundisha nini?
Swali zuri sana Irada. Hawa wanawake wamenifundisha vitu vitatu. Cha kwanza, uvumilivu. Cha pili, mshikamano na umoja. Mshikamano na umoja nafikiri ni kitu kimoja. Cha tatu ni upendo, niongezee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
Naanza kuelezea nikisema kwamba uvumilivu. Tulipoanza 2018, baada tu ya kama mwaka mmoja COVID ikatokea. Kwa kipindi cha COVID unakumbuka watu walikuwa wanaambiwa sijui kaeni ndani, msifanye sijui kazi, sijui na nini.
Mm. Ndio. Fusha nyungu kama zote.
Yaani acha. Kwa hiyo kipindi kile kilikuwa ni changamoto sana kwa wafanyabiashara, especially kwa mimi ambaye ndo nimeanza.
Mm. Mm.
Na yani focus yangu inataka kuempower wanawake wa vijijini. Haya, wameanza kushona vikapu. Umewapa order and then tip, hauwezi kuendelea na biashara. Nikasema hapana, tutaendelea kufanya biashara. Kwanza nilitaka kuacha, wakaniambia hapana, tuendelee, tuendelee. Huwezi jua Mungu atatubariki, tutapata tu wateja.
Ulitaka kuacha completely hii kazi ama kutokana na the COVID now you are like let me pause.
No, no, no. COVID. Yes, I wanted to pause. Yani not kuacha kabisa. I wanted to pause.
Mm-hmm, mm-hmm.
Lakini wakanipa moyo, wakasema hapana, tuendelee. Mungu atatuletea tu wateja. Unaona? Na kweli si tukaendelea. Sasa tukawa focus, ndio hivyo kama nilikwambia, si tulianza kuuza online. Kwa hiyo tukaanza kutangaza, na ule ulikuwa muda mzuri kweli, maana msiende, msizurure, msifanye nini.
Yeah, watu hawatoki, wako karibu na simu zao all the time.
Yes. Wako hapo wanaangalia Instagram.
Yes.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa busy, nachukua kikapu hiki na kiweka bafuni, naekea toilet paper.
Mm.
Naambia unaweza ukaweka hivi, naweka sijui laundry, naambia unaweza ukaweka sabuni, sijui nini na nini, unakipeleka jikoni.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ile watu sasa actually pale ndo tulitengeneza sana jina. Kwa sababu watu wote saa zote wako kwenye simu wanaangalia yani what's out there.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukiuza sana, huwezi kuamini. Kipindi kile tuliuza.
Yeah.
Kwa hiyo wale wamama wamenifundisha uvumilivu kwamba yani usikate tamaa mapema wakati kuna nuru huko mbele.
Yeah. Yes, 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 yes.
Kuwa mvumilivu tu, huwezi kujua Kesho yako.
Wow.
Yes.
Nani angejua kwamba Bella la Gaza ni moja kati ya biashara ama ni moja kati ya brand ambazo zilichipua kwa sababu ya COVID? Kuna brands nyingi na biashara nyingi sana zilikufa kipindi cha COVID, lakini na kuna biashara ambazo zilizaliwa kipindi cha COVID.
Hamna. Zilikufa. Zilikufa.
So yeah, Bella la Gaza ni brand ambayo ilichipua na
Ikakua zaidi kipindi cha COVID.
kipindi cha COVID. Ni maamuzi gani magumu ambayo uliwahi kuyafanya kipindi chote cha biashara yako?
Yes. Maamuzi ni kama hiyo moja, kipindi cha COVID. Umeanza, unatengeneza jina kwenye biashara. Bado hujakubalika. Kwanza biashara unayofanya ni kazi ya asili. Yani kitu ambacho bado, yani watu kuamini kwamba okay, kitu cha utamaduni, kitu cha asili, mimi naweza kukipa thamani hivyo. Kwa kipindi kile ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu. Umeanza, unaanza kulazimisha sasa jina lako lijulikane, wewe jina lako ni nani, unafanya shughuli gani na kwa ajili gani. Kile kipindi kilikuwa kigumu sana. Imagine ndo unaanza kuingia kwenye biashara, unajitambulisha jina lako, wewe ni nani, unafanya nini. And then boop, COVID hiyo hapo. Hamruhusiwi kutoka nje, kwa sababu kipindi kile mimi ndo nilikuwa natumia majukwaa kama haya ya kwenye hizi market, street markets.
Oh, yeah.
Unaenda na product zako, unajitambulisha, unauza vikapu. Sasa ile ilikuwa ni kwamba yani kwamba kila mtu hawezi kukaa ndani, hairuhusiwi ile msongamano wa watu.
Kuchanganyikana, yes.
Ehe. Kwa hiyo unajaribu kutengeneza biashara, unajaribu kuinua wanawake, lakini sasa unapatwa na vikwazo kama hivyo. Kwa hiyo kwetu ikawa ni changamoto sana.
Yeah. Yeah.
Na changamoto nyingine kubwa ambayo mimi nimekutana nayo, to let go of a team member. Yeah.
Those ones.
Oh, yani he was so, so good.
Oi.
Yani ni mtu ambaye alikuwa anaijua kazi yake vizuri.
It's always them. The one who knows they're so good.
It's always always.
Yo.
Yani alikuwa ni mtu anayejua kazi yake vizuri sana. Yani ni mtu ambaye huhitaji kumfundisha mara mbili. Sasa na wenyewe wanakuja na changamoto zao. Anajua kwamba utafanya nini, eh?
Ndio.
Mimi najua kazi.
Si unamtegemea? Afu mimi sinajua na kufanyia kazi nzuri ya.
Wewe, mimi si ndo najua. Sasa ofisi kama ofisi ina utaratibu. Mimi nimeweka utaratibu wa wafanyakazi wangu. Muda wa kuingia ofisini, muda wa kutoka, muda wa lunch.
As it should.
Yes. Sasa yeye anakuja na utaratibu mwingine. Kuna utaratibu wa kuomba ruhusa. Usipoingia ofisini unaomba ruhusa. Yeye anaweza akapotea wiki nzima.
Haji.
Wiki nzima. Yes. Yaani hasemi.
Na asemi chochote.
Na simu anazima.
Yo.
Yeah, anazima simu.
Nikajua haya mambo yapo kwa mafundi Juma.
Oh, yep.
Kumbe na huku kwenu yapo.
Yep. Kwa hiyo ikanipa changamoto sana.
So what did you do?
Tumegongana hapo. Kwa hiyo ikanipa changamoto sana. Nilimpa, unajua kama ofisi kuna utaratibu.
Yeah.
Yeah, huwezi ukamwambia tu mtu kazi basi. Lazima ufuatishe utaratibu.
Taratibu, yes.
Yes, kuna warning ya kwanza, warning ya pili, warning ya tatu, lakini unaona mwenzako wala hajishughulishi.
Wewe sasa utanipanda kichwani.
Yes. Na ukiachia tu hiyo, kuna wafanyakazi wenzake wengine ambao wenyewe wanafuatisha utaratibu wa ofisi.
Wanaiga, yes, yes.
Sasa wanaangalia, okay, kwa sababu huyu anajua kazi sana ndio maana unamwacha ana legalega, anaharibu utaratibu wa ofisi, and then wao wanajifunza nini kupitia hilo, unaona? Na wewe kama bosi unatakiwa uwe na sauti. Yeah, kwamba yes, sauti yenye mamlaka, kwa sababu otherwise hautaenda.
Sauti yenye mamlaka.
Yeah, huwezi kuendeshwa na wafanyakazi, huwezi kuendeshwa na vendors, sijui suppliers, na timu yako pia ikuendesha, hapana. Yes. Kwa hiyo kitu kilichonisaidia.
Ulimfukuza kazi kwa hiyo?
Yes.
Oh.
Yes, nilimwambia asante.
Kuna I know.
Anatamani kurudi, lakini unaangalia kwamba unajua kuna vitu ambavyo vinazoeleka.
Yeah. Ujinga wakati wa kwenza bwana. Ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi hamna ujinga. Sasa alivyoondoka, na kama ulivyosema alikuwa ni mzuri.
Kabisa, kuna vitu.
Nina assume pia he probably alikuwa maybe a team leader. Uliweka utaratibu gani sasa baada ya yeye kuondoka ili isiathiri uendeshaji wa kazi pale na wale wengine waliobaki? Je, kulikuwa kuna ambaye wakupokea kijiti ama wote walikuwa na ujuzi sawa isipokuwa yeye alikuwa mzuri zaidi akawa team leader? Yaani uliweka utaratibu gani ili kulinda the flow of work isiathiriwe na yule aliondoka?
Okay. Moja, baada ya yeye kuondoka, niliita timu nikawakumbusha, kwa sababu kukumbushana ni lazima. Yeah, kukumbushana ni lazima. Nikawakumbusha utaratibu wa ofisi. 1 mpaka 2 mpaka mwisho. Na pili, kinachonisaidia mimi ni kwamba Katika ofisi yetu hakuna mtu mmoja tu mwenye ubunifu wa kitu fulani. Kwa ninachojaribu kuambia na nawaambia kwamba usiseme ninamsaidia. Hapana. Hapa wote tunajifunza. Wewe ni fundi wa viatu, kesho utashona begi. Wewe ni fundi wa begi, kesho utashona baby cup ya kitenge. Kwa hiyo wote wanajifunza.
Ona.
Yes, sitaki mtu mmoja tu awe na skill moja. Kwa sababu hile mnapokuwa mnapata kazi nyingi sana, unakuwa unalemewa kama ni mtu mmoja tu ndo ambaye anaweza kazi fulani.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo as a team kila mmoja lazima ajifunze kazi anayofanya mwenzake. Kwa hiyo ilinisaidia sana.
Mm.
Ingawa yeye ndo alikuwa kama team lead, especially kwenye huo ubora wake, yeye ndo alikuwa anaongoza.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini alikuwa na watu chini yake ambao wale alikuwa anawafundisha, na nili make sure kwamba kila mtu anajifunza.
Okay. Okay.
Yes.
That's nice. That's Anna ama Bella Ragaza. Umesikiliza bold moves alizochukua as a CEO kuweka record straight pale mtu ambapo alitaka kuchezea kitumbua chake akakiweka mchanga, akaset record straight. Lakini tumeondoka na mawili matatu hapo kutoka kwa Anna kwenye pale unapokutana na changamoto unaitumia pia kama fursa. Tumeona namna ambavyo COVID iliweza kuinyanyua brand yake na ikasimama, na namna ambavyo aliweza kuamini ushauri aliopewa na wale wa chini yake ambao wote walikuwa wanaongea lugha hii moja. Hili ni jambo la msingi sana, especially wenye makampuni na wenye biashara na wajasiriamali. Hakikisha kwamba wewe the owner ama wewe boss mnaongea lugha moja ama mko boti moja na wale wa chini yako. That's how you roll in our soft spots. Tutarudi tena tukiwa na Anna. Well, tumerudi tena, tuko kwenye kusikiliza bold stories za Anna mwenye Bella Ragaza, lakini at our soft spots. Anna, ni kitu gani ambacho kinakupa moyo na kinaugusa moyo wako kwenye hii industry unayofanya, ambayo ukilala ukiamka you be like, you know what, that kwa wewe ni nini? Nitakupa mfano. Kwenye Irada Style kuna mtu ukikutana naye kuna unaweza kupata DM, mtu anakuambia je, please hebu angalia hii hapa nguo yangu ni kitu gani kinaendana hapo, hebu ni shauri kama Irada hapo ungevaa vipi? So tayari kuna mtu anahisi kuna kitu fulani kikiona moja kwa moja na kufikiria Irada Style. Wewe ni kipi?
Asante, swali zuri. Mimi naweza kushare vitu vitatu. Moja, nafurahi sana nikilala nikiona kwamba nilipishana na mtu amebeba kikapu cha Bella Ragaza.
I know that feeling.
Yani nasikia raha, nasema jamani, kuna kitu nimekifanya.
Yeah.
Na kupitia hao hao wateja, kuna wateja ambao unafahamu kwamba design nyingine tunazozitoa sisi ni maono ya wateja. Yaani mteja anakuja anakuwa na idea fulani, anasema vikapu vyako tunavipenda, lakini mimi naona kama ungetengeneza fulani hivi, kuweza kukamilisha lile tamanio la mteja.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Pia hiyo linanipa usingizi mzuri sana kwamba nimedesign kitu kutokana na maono ya mteja wangu, kwa sababu wateja wetu ni wale wale, lakini huwezi kuuza kikapu cha aina moja kila siku.
I know. Mm-hmm.
Lazima uwe na design tofauti tofauti.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunapenda kushirikisha pia maono yao, na tunatengeneza vikapu ambavyo ukikitoa anasema, yani this was my dream kikapu.
Oh, ndio.
Yani siku hiyo nitalala vizuri. Lakini ukiachia hiyo, kikubwa sana ni jinsi ambavyo wale wamama maisha yao yalivyobadilika.
Mm. Yeah.
Wale wamama wamebadilisha maisha sana sana. Yaani mchango wa vikapu umebadilisha sana maisha yao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ningependa kuambia wateja wangu, wateja wetu, Bella Ragaza is a company, it's a team of watu wengi.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo tunafurahi sana wanavyozidi kutusupport, kwa sababu wao wanaposupport, unanunua kikapu. Unajua unaweza ukawa umenunua kikapu na tu, mimi nimenunua kikapu kwa sababu ya fashion.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kumbe mchango wako umefika kule Iringa. Kuna mwanamke ambaye umemsaidia wewe kupeleka mtoto shuleni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna mwanamke ambaye umemsaidia wewe kumfungulia mume wake biashara.
Mm-hmm.
Kuna mwanamke ambaye wewe umemsaidia ameweza kujenga, alikuwa analala sehemu ambayo kuna mvua, watoto hawana sehemu nzuri ya kulala, lakini kupitia mchango wako wewe, hata kama umenunua ile bagi ndogo, unaona kama hii hela ni ndogo, that's what you can afford.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Trust me, mchango wako ni mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo wale wamama kule, hata sala zao wanavyosema, jamani tunaombea hivi vikapu vikauzike, sala zile zinawafikia wote.
Yeah.
Kwa hiyo yani whoever ana kikapu cha Bella Ragaza na yeye anapata sala kutoka wale wamama.
Kinanifurahisha sana. Sasa na cha tatu ni kwamba ninafurahi kwamba sasa vikapu vimeanza kukubalika.
Yeah.
Hizi ni kazi za asili, zisiishie hapa. Kwa hiyo mimi sasa hivi naona, yani naiona kesho yetu product zetu zinavyokuja kuwa za kimataifa, yani vikapu vya asili vya Kitanzania, yani hii ndo legacy tunaita, yani kwamba vinakuja vinakuja.
Yeah.
Kwa hiyo yani watu wamchukulie Bella Ragaza kama yani as inspirational, kama ambavyo watu wengi wanatuchukulia. Kwa hiyo yani asiwe mtu mmoja tu anauza vikapu, yani tuwe wengi, eh? You come up with different design, tunakuwa wengi, tunatengeneza majina.
Yeah.
Big brands zimeanzaje?
Yeah. Hivyo hivyo.
Yeah, lakini kila sehemu kila mtu anajua, oh, Tory Burch, eh? Gucci, eh? Prada. Na sisi tutengeneze majina.
Yeah, unashirikiana na ushirikiano wako na brands nyingine ambazo maybe zinaendana na unachokifanya au ziko kwenye the same industry. Ushirikiano wako na other designers, other brands uko vipi?
We don't have a direct contact or communication, lakini most of our customers, kama mimi na product ambayo siifanyi, huwa na I always refer my competitors.
Yeah.
Yani biashara ipo kwa wote, hauwezi ukapata wewe kila siku, wape wengine opportunity. Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo siwezi kuvitengeneza au bado labda haviko kwenye my line of production, I can always recommend mtu ambaye tayari anakifanya.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. The market is so big for everyone out there, jamani.
Yes. The demand is so big.
Don't gatekeep, eh? Alafu nilikuwa nakusubiria hapo kwa hamu. Dada, umesahau collab yetu kwani? Eh?
Hey, I say ile ilikuwa ni bab kubwa.
Na collabo Irada Style na Bella Ragaza. We did a collabo. It was during Valentine. Nilipo release the Valentine collection.
Yes. Yes, we did a collab.
Tulifeature your bags. Actually, niliona.
Actually, it was a leather collection bag.
Yes, it was the leather collection.
And it's coming back in November.
Yes. Yes.
Yes.
Jamani.
Another collabo.
Yes. By the way, tulikutana for the first time physically. Tulikutana ilikuwa 20, yes, kwenye Swahili Fashion Week.
3 years ago. 2022. Yes. Swahili fashion.
Tulikuwa tumekaa hivi na hivi, lakini nilikuwa simfahamu kama that was her.
Yeah.
So unajua sometimes kuna wale watu, I think you are one of them. Jina la brand yako linakuwa, but sometimes people don't know who is behind the brand.
Yeah. Yes.
Yeah, so ulinitext baadaye ama niliku DM?
Yes. No, niliku DM.
Ulini DM, yeah?
Yes.
Yes.
Nikamwambia nilifurahi kukaa na wewe, you're such a vibe, nini na nini. Kwa sababu tulikaa pale front row alafu hunifahamu sikufahamu.
Yeah.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja lakini tulikuwa tunafurahi, yani event ilikuwa afu ndo tulikuwa tunapiga makelele.
Yes. Yes. Si ndio tunawashangilia pale, mara kapita Kulwa Mkwandule.
Tunawashangilia.
We're like, yeah. And then mara nikaitwa sijui something, kuna kitu kilitokea.
Ulishinda ukujua?
Yeah.
Yes, ulipata award.
Yes. Nilipata, yeah, this one.
Sweetheart, ulipata award. Yes. Yes, ulipata award.
Wewe una kumbukumbu nzuri.
Yes, ulipata na that sasa.
Fashion Modest Style Designer of the Year. Yeah, this was the award. And she is matching colors with such a coincidence.
Yes.
Eh, jamani. So tulikutania hapo. So baada ya hapo alini compliment, and baada ya hapo nikaanza na mimi kufuatilia page yake na yeye akaanza kufuatilia page yangu, and nikasema, you know what, we can work together hapa kwa sababu ninapenda brand yako ina align with my brand.
Yes. Yes.
Simplicity, elegance, sophistication, that's the language si tunaongea.
Yes.
So nikasema, okay, I see Irada Style na Bella Ragaza here. So jamani, wengine musiwe ma gatekeepers when it comes kama kitu huna, just recommend mteja. I also do that. Unamtandia sijui chiffon, I'm like, no, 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 mcheki Pearl Muslima. Oh, na sijui nini, and I'm like, no, nenda sehemu fulani. So nimefurahi na nimependa sana kwamba you are also not gatekeeping na una share markets.
Yeah.
Soko ni kubwa sana jamani, tushirikiane, tupendane, brands tofauti tofauti, na together tutafika mbali sana.
Sana.
Annah, una items ngapi za Bella Ragaza?
Kwa sasa 12.
Unajua hilo swali nimekuuliza, lakini sikujua kama you have an exact number.
Yes, I do.
Girl, do you keep each collection una nani?
Yeah. Yes, we keep.
Yeah, I also do that.
Yes. Yeah.
Na unajua ukifanya hivyo ndio una build ile. Leo tunaona Chanel can pull a dress ya 1980.
Yeah.
Unaelewa, ni kwa sababu wame archives, ipo kwenye archives, ipo kwenye kumbukumbu.
Yeah. Iko okay, yeah.
So unachokifanya ni kizuri sana. So kwenye pochi yako ya Bella Ragaza, kitu gani hukosi?
Lip gloss.
I'm also a lip gloss girl.
Yes.
Yeah.
Sunglasses. Yeah. Navaa miwani.
Girl, you speak my language.
Navaa miwani, lakini I always have my sunglasses ambazo zina prescription kwa sababu sioni.
Yeah. Yeah.
Nikidrive sioni.
Okay.
Yes.
So lip gloss na sunglasses.
Na sunglasses, na lazima kuwepo na kadi just in case of anything, kwa sababu kwa usalama mara nyingi mtu huwezi kutembea na cash all the time, lakini at least
Yeah. Na dunia ya sasa sio ya kubeba maburungutu, just yeah, kadi yako.
yes. Kwa na kadi just in case. Yeah, you never know.
Okay.
Yeah.
What's your personal style?
Elegant. Yeah, simplicity. Like I like simple design.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Haufoki yani, uko tu hapo.
Yeah. Not over, yeah, it's very, yeah.
Kama hapo uvovaa yani. Yeah, nice, nice.
Yeah.
Okay, sisi tunafurahi kwa yote uliotuambia. Let's take a quick break and then tutarudi. Bado tuko na Annah. Mimi kwa sababu napenda sana fashion, napenda kuvaa, napenda style. Kama ningekuwa ni moja kati ya accessories, ningechagua kuwa kiatu. Ningechagua kuwa kiatu.
Kweli.
Wewe kama ungekuwa ni moja kati ya collection za Bella Ragaza, ungekuwa ni nini?
Kikapu.
Kikapu kipi? Pause. Umeanzisha vitu tofauti tofauti. Kuna that crossbody, kuna sijui ile ungekuwa ni bidhaa ya Bella Ragaza, ungekuwa ni nini?
Sijamaliza. Sijamaliza. Kikapu. Kikapu chenye rangi ya bendera ya Tanzania.
Ah.
Kina njano, kina nyeusi, kina blue na rangi gani nimesahau?
Njano, nyeusi, kijani.
Kijani.
Yes.
Tena yes.
Yeah, yeah.
Yaani nimekibeba hivi natamba nacho. Yaani mtu ananiuliza made in Tanzania, yani product ya Tanzania. Yani ile nakuwa proud kubeba kikapu ambacho kinajulikana kabisa kwamba asili yake kimetoka Tanzania.
Yeah.
Mimi ningekuwa kikapu.
Ah, that's nice. Alafu mfano kama unapanda kwenye kibajaji hivi, kuna binti ama mwanamke ama mdada yuko nyuma ya kibajaji pale, anaenda zake town pale. Ehe, kabeba kikapu cha Bella Ragaza. Huyu mtu anakuwa anaenda wapi?
Huyu mtu anaweza akawa anaenda beach. Huyu mtu anaweza akawa anaenda ofisini. Huyu mtu anaweza akawa anaenda hospital, kwa sababu tuna vikapu ambavyo vina size ya kuwekea chakula cha kupelekea wagonjwa hospitali. Kwa hiyo unapelekea mtu, hata yule mgonjwa anaona unampelekea mtu I mean, mgonjwa anaona unampelekea chakula kwenye kitu ambacho kimebebeka, kinaonekana kina muonekano mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ningeona bado kikapu ambacho kina matumizi tofauti.
Yeah.
Unaweza ukakitumia ofisini, unaweza ukakitumia unapoenda sokoni, unaweza ukakitumia unapoenda beach. Kuna bag za design nyingi za beach, na pia hata kupelekea chakula hospitali.
Kitu gani tukijui kuhusu Annah?
Sasa watu wengi hawajui mimi ni mwanasheria. Yeah, mimi ni mwanasheria.
We, na una practice kabisa?
Mimi ninafanya kazi ya contract specialist.
Oh.
Na kitu kingine watu hawajui ni kwamba mimi nilikuwa na kazi, nimeacha August mwaka huu.
Okay.
Nilikuwa na kazi full time na Bella Ragaza full time.
Wow.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Huku nimeajiriwa na huku nimeajiri. Yes.
So umeacha ya kuajiriwa.
Yes, nimeacha kuajiriwa. Kwa hiyo kuanzia sasa nataka ni focus more kwenye kusimamia biashara yangu.
Ulipoacha hapo kwenye kuajiriwa hapo, umeacha wakati ukiwa tayari, like umecheck check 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 check, ulijipa muda nini nini nini, ama you are like, you know what, now Bella Ragaza is doing well, I'm out of here.
So that story is different. Nilikuwa nafanya katika mradi ambao ulikuwa umekatishwa. Kwa hiyo ile ikani yes.
Za Marekani nini? Oh. Hey, Trump is the stomping on our yards, yeah.
Kwa hiyo nikasema maybe huu ni muda mwafaka wa mimi kufocus on my business like full time, yani kuipa dedication ya 150%.
Yeah.
Yes, kuliko kujigawa huku na huku.
Okay.
Yes.
Deodorant au body spray?
Deodorant.
Deodorant.
Yes.
Unapaka perfume gani? What's your favorite cologne?
Ah, Attrape Rêves, Louis Vuitton.
Girl, you are expensive. You is expensive.
No. No.
Jameni, watu wanapaka ma Louis Vuitton.
Hapana. Naipenda tu, ni muda mrefu naitumia. It's like my signature scent.
Yeah.
Yeah.
Okay. Thank you so much, darling.
Asante.
Tumeenjoy sana, tumesikiza ball story zako hapa at our soft space, and tukitaka kutembelea Bella Ragaza, tuje wapi?
Yeah. Karibuni sana Mikocheni, Mikocheni Warioba, karibu na Laureate International School.
Na pia next month tumekuwa kidogo, kwa hiyo tunafungua branch Oyster Bay Shopping Center, shop number 21.
Yay.
Kwa hiyo karibuni sana, tutawakaribisha na kwenye launch.
Thank you so much. Huyo alikuwa ni Anna ama Bella Ragaza, na utampata pia kwenye Instagram kwa hiyo hiyo jina la Bella Ragaza. Until next time, this is Irada Behind the Style. Bye.